Hasa wakati huu wa 16 Days of Activism Against Violence on Women and Girls, tunaomba sana Wakenya waje pamoja, kwa sababu nambari hii 1195 ni nambari ambayo inaleta Wakenya pamoja kupigana na vita vya dhulma za kijinsia, ama ukipenda domestic violence, vita vya kinyumbani, eh? Ugomvi tu sio lazima kupigana, lakini mdomo papa pa kila saa, eh?
Naam.
Inasababisha kupigana baadaye. So nambari hii kila mtu ndiye atakana apige, si kupiga tu kusema nimedhulumiwa.
Naam.
Piga useme ninahisi mimi ni mgonjwa. Tuko na wafanyakazi ambao wanashikilia dao 24 hours, wako on standby. We have this team ambayo imejitolea mhanga sana.
Naam.
We call them volunteer telecounselors. Wanafanya kazi usiku na mchana kujibu maswali yako, kukuelekeza, yeah, kukufanyia counseling na kwa simu tu. Wewe tu umechaji simu yako na vile naongea hivi nafikiri Mkenya ananisikiza, Kadzo, eh?
Naam. Naam.
Apige ajaribu tu, apige hapa simu aseme haikuingia. Nambari hii imeokoa maisha ya wengi. Kabla mwanze kupigana nyumbani, tafuta ushauri. Naomba tu hata baba mmoja piga aseme, mke wangu anashinda akinizozanisha, naomba msaidie kimawazo. Nami saa zingine nakuta nimeinua mkono kumtandika, kumpiga, naomba mnisaidie kimawazo.
Naam.
Hivyo ndivyo tu tunaweza kumaliza janga hili la gender based violence.
Naam.
Kwa sababu, Kadzo, ni aibu kukuta kwamba tuko na visa vya watoto ambao wanabakwa kwa mwaka over 700 cases, eh? Ili ni jambo la kusikitisha.
Naam.
Hata utaanza aje kumshika mwanao ama mtoto ambaye ni wa jirani, huyu ni mtoto wako, eh? Ama mtoto wewe umeleta mtu kutoka kwa jamii yenu umsaidie, maybe kijana, lakini wewe umeenda kazini, anarudi kwa hawa watoto, eh? So kile tunasema tu ni kwamba tushikane pamoja kupitia kwa namba hii.
Naam.
Furaha yangu ni kwamba serikali imeweza kuchukua nambari hii kuona kwamba inafanyia Wakenya kazi vilivyo, na wameiweka wazi kwa Wakenya, hasa wakati huu wa wahamasisho wa gender based violence. Wameiweka sana wazi kwamba Wakenya waitumie, na ni bure, huhitaji fedha kupiga.
Naam.
Na sio kupiga tu ati tusikize mambo yako ama stori yako. Kadzo, tunakuelekeza mahali ambako utapata usaidizi. Tunaanza sana na ile telecounseling or telephonic counseling at Healthcare Assistance Kenya, ama ukipenda utuite HAC GBV 1195. Hivyo ndio Wakenya wanatujua sana.
Naam.
Mtu anapiga, anaelekeza mambo ya, ama anatupatia stori yake yote jinsi ambavyo anajihisi na yale ambayo yamemtendekea. Tunamwelekeza kuanzia kwa ushauri, tunamwelekeza mahali ambako atapata matibabu bure, tunamwelekeza mahali ambako atapata ushauri, sio ushauri,
Naam. Usaidizi.
usaidizi wa kupata haki. Nilikuwa natafuta neno haki, kupata haki, na ni pro bono lawyers tunatumia, eh?
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanaweza pia kuona kwamba wewe umepata haki ya, na pia tunasaidia kwa sababu tunafanya kazi pamoja na serikali. Unaona kwamba polisi wameingilia ndani kutafuta tena yule aliyedhulumu huyu mtu.
Naam. Naam.
Amechukuliwa hatua, ya? Na umefanya kazi iliyo nzuri.
Naam.